Asipige mtu magoti. Magoti asipige mtu hapo. Kuna maji piteni huku.
Washa mic. Eh?
Si tupo nawe sambamba. Ipo kwa pale. Moja mbili tatu au juu? Moja mbili tatu.
Ongea tena.
Moja mbili tatu, moja mbili tatu.
Ken, endelea begi.
Ah, mimi basi ngoja nitafuta sehemu nipandishe.
Sauti story.
Eh?
Washa mic.
Mic.
Kwamba samahani, naomba nisimamie hapa. Naona ufupi unanizidi kwenye
Hapana.
Chombo. Eh? Nani? Eh. Aliongea mbona?
Kuna maji piteni huku.
Washa mic. Eh?
Si tupo. Moja mbili tatu au juu?
Ongea tena.
Moja mbili tatu, moja mbili tatu.
Mimi basi ngoja nitafuta sehemu nipandishe. Eh? Mic.
Mwamba, samahani, naomba nisimamie hapa. Naona ufupi unanizidi. Sorry.
Nachoma.
Mwamba umempata?
Eh?
Mwamba umempata?
Nani? Eh. Mm. Hamna, aliongea mbona? Itakuwa alichoka, wewe ulichelewa? Eh, alichoka sana.
Watu ni wengi ambao Zakaria Mwakaburi, waonyeshe watu ambao wanaonekana hapa. Tazama kule umbali wote huo, na watu wanazidi kumiminika kwenye makaburi haya. Utagundua kwamba marehemu Mzee Pembe alikuwa ni mtu wa watu sana kwa namna yake, japo inasemwa kwamba kuumwa kwa muda mrefu, lakini mshtuko na watu wameguswa kwelikweli na msiba wake. Tazama watu walipojitokeza, mashuhuri na wale ambao sio mashuhuri, majirani, ndugu, wote wanaonyesha mioyo ina majonzi ndani yake. Rungu TV tuko hapa live kuonyesha kila tukio ambalo litakuwepo, lakini nyuma hapo namuona ndugu yangu akiwa na majonzi ya kutosha kwelikweli, Mtanga ndio ambaye amepata taarifa sasa jana kwa haraka, lakini anaonekana kuguswa kwa namna yake. Yupo hapa kwenye mazishi ya Mtanga mapema sana leo.
Mtazamaji wa Rungu TV, mambo yanaenda namna hiyo, na wakati huu sasa ni kwenda kuweka mwili
Taratibu za mazishi zinaendelea kuchukua nafasi yake hapa makaburini kama unavyoona, na watu wanazidi kumiminika,
kama tunavyoelezwa na wadau mbalimbali, Mzee Pembe alikuwa ni mtu wa watu. Kama tunavyoona watu wamekusanyika, Watanzania wamekusanyika katika kushuhudia mwili wa mpendwa wao kuhifadhi.
watu mbalimbali wapo hapa,
Tuendelee kushuhudia na mambo yanakuwa namna hiyo, tuendelee kuona kitu ambacho kinaendelea hapa Dar es Salaam.
watu mbalimbali wapo hapa. Kuingia kwenye kaburi ni pamoja na
Aa.
Wa Global TV, ngoja nikupitisha upande mwingine wakati taratibu za mazishi zikiwa zinaendelea, kama ambavyo unaiona Global TV.
Jamani, umoja ni nguvu, msaidieni basi hapo, tunapoteza muda jamani. Watu sisi lakini unaona mtu ananyumba hapo mnamwangalia. Yaani leo kwa kweli.
Napita.
Bado vitu vinaendelea hapo kama vipi? Kata na hicho. Mwene simnawa. Msimu kamkandamiza hapa mzadangu hapo ikaachiza. Toa hiyo. Wewe kata hivyo kwanza.
Inua juu. Nani wewe inua tu. Wewe inua juu.
Basi hapa. Sababu tunapofanya wanapata nini? Toa jeneza hiyo.
Wangu mangina hapa. Zawadi. Shika na haya. Hayo hapa ya. Hata tuyapate kule. Wewe umekata majani ya kulishana yenyewe haya. Balaa. Nani? Umekata majani ya kulishia balaa leo. Macho matatu. Ziko nyingi hizo, lazima hata mwenzako. Mbona chukua mawili?
Oya bro,
Mm.
wewe uko kama yeye.
Niko na washikaji. Niko na washikaji.
Nataka tumkamate Kingwendu hapa akishatoka.
Atafanya tuna maiki nyingi.
Maiki nyingine.
Na interview za kuwekwa nyingi tu.
Tu wenyewe huyo hapo umemwona Kingwendu.
Hapo sasa jamani. Mdogo.
Tuomba mchanga tena.
Nafasi mdogo mmoja.
Nasogea hapa. Subiri watu wakipiga watoto. Hiyo
Mwangalie kwenye sheria.
Sogea sasa chepe. Toka basi. Mkono fikie chepe tumia vipi?
Chango
Mkono
Namna hiyo ni nyuma kama hii hapo kidogo, huo wote mchanga tuliosimama hapo ni mchanga.
Chepe mbili kama tutagusa suna.
Rudisha beleshi nyuma watu. Sio beleshi mbele.
Mimi naweza kuiba chepe au shida.
Na inabidi uangalie miguu yako mwenyewe, unaweza ukauza chepe miguu yako.
Moja moja. Boda boda wewe, makaburini wanataka kuchukua kitengo mwaka jana
Mwenzako, mpe mwenzako, mpe mwenzako.
Boda boda wewe.
Taratibu unaporusha kurusha kabla mwenzako ya uso.
Deka angalia umeangusha simu, deka.
Wengi moja moja.
Deka angalia umeangusha simu hapo.
Si mwenyewe mkopo.
Hapa Davis Kora. Nachukuliwa vizuri. Nafungiwa bora kusikana. Wanakataa bora.
Wapishe na wengine. Shughuli ishaisha.
Mashine utambua wewe ndio. Huko akili. Mashine utambua wewe ndio. Mashine utambua wewe imekamatwa wewe.
Wala hawezi kurudisha roho.
Huko ni mzungu anaunda roboti kwa roho. Sasa roboti. Kwa kuirudisha gari pia hawachelewi.
KM Online TV.